Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu zangu katika imani, kutoka kwa Anas bin Malik radhiyallahu anhu anasema anna Rasulallahi sallallahu alayhi wa alihi wasallam qala, imepokelewa kutoka kwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam akisema, idha rakada ahadukum ani salati, atakapopitiwa mmoja wenu na usingizi katika kuswali, au ghafala anha, au akawa ameghafilika, falyusalliha idha dhakaraha, na aswali pale atakapokumbuka. Fa inna Allaha yaqul, kwani Allah subhanahu wa ta'ala anasema, aqimi salata lidhikri, simamisheni swala kwa kunikumbuka. Ndugu zangu katika imani, hadithi hii ni hadithi ambayo inatupa mafundisho muhimu sana. Baadhi yetu wakati mwingine binadamu unaweza ikawa umelala na ukapitikiwa na usingizi, ima ni alfajiri au wakati mwingine wote. Ukija ukishtuka unaona wakati wa swala umekupita. Au wakati mwingine mtu anashughulishwa na maisha ya kidunia, akaja akashtuka, mimi sijaswali ya dhuhuri. Hasa Mtume sallallahu alaihi wasallam asema pale ukishtuka usingizini, pale ukikumbuka tu jambo hilo, wakati ule ule hakikisha kwamba unasimamisha, useme nitalipa baadaye, ngoja hivi. Hapana, kwa sababu unapokuwa umeghafilika au unapokuwa umepitiwa na usingizi, Allah subhanahu wa ta'ala anatusamehe kwa mambo haya. Utakapokumbuka na saa ile ile ukaswali, utahesabiwa ni sawa na mtu aliyeswali wakati wake kwa jamaa. Lakini ukiacha nitaswali baadaye, ngoja hivi, utakuwa umekosa zile fadhila za kupitikiwa na usingizi na kughafilika na lile jambo. Namuomba Allah subhanahu wa ta'ala atujalie katika wenye kuswali swala kwa wakati wake. Wakumbushe Waislamu, Allah atakulipa.